Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikupe siri ambazo zitakusaidia kwamba unaweza kubadilisha chochote kwa jina la Yesu, unaweza kufufua chochote kwa jina la Yesu, na unaweza kumshuhudia Yesu Kristo duniani kote kirahisi na kutembea katika miujiza, ishara na maajabu. Nataka tutaomba sala hii. Mimi nakupa uhakika macho yako yatafunguka. Nakupa uhakika utaanza kufanya ishara, miujiza, maajabu. Nakupa uhakika kuna mambo yaliyokuwa yamefungwa kwenye maisha yako yataanza kufunguliwa kirahisi. Nakupa uhakika kwamba kuna neema isiyo ya kawaida itashuka juu yako. Utaanza kumshuhudia Yesu Kristo na utasamehewa dhambi zako zote na kutembea katika ushindi wa Roho Mtakatifu kuanzia dakika hii. Nasema hayo kwa sababu gani? Sisemi haya kwa kinywa changu, kwa akili yangu na fahamu zangu, bali kama ilivyoandikwa kwenye maandiko matakatifu. Na tunaona vizuri sana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 19, tunaona Yesu aliwavuvia Roho Mtakatifu wanafunzi wake, tunaona aliweza kuingia ndani ya nyumba, milango imefungwa. Lakini pia kwenye kitabu cha Mathayo 10:8 tunaona anatoa mamlaka ya kufufua wafu, kuponya wagonjwa, kutakasa wenye ukoma na kufukuza pepo. Lakini tunaona mambo makubwa yakitendeka, Yesu akitembea juu ya maji, Yesu akigeuza mambo tofauti tofauti, akibadilisha mambo tofauti tofauti na kuonesha matukio tofauti tofauti hapa duniani. Sasa leo nataka nikutajie hii miujiza, nikikuombea dakika hii itaanza kutokea kwenye maisha yako. Utaanza kumshuhudia Yesu Kristo mtenda miujiza, na utaanza kumwamini na kumpenda kama Bwana wako, na utazidi kujitoa kwa Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa miujiza hii itakupata baada ya video hii kuisha. Muujiza wa kwanza utakaoupata, utaanza kutembea juu ya maji kirahisi. Nataka nikupe uhakika, wewe amini, kuna mambo ulikuwa hujawahi kuyaona Tanzania, utaanza kuyaona. Kuna mambo ulikuwa hujawahi kuyaona kwa watumishi, sasa utaanza kuya experience. Kuna mambo ulikuwa hujawahi kuyaona duniani yakitendeka, utaanza kuyashuhudia. Na wewe utaanza kumshuhudia Roho Mtakatifu, utaanza kuishuhudia dunia kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Utajua kwamba yote yanawezekana kwa yeyote yule ambaye anamwamini Mungu. Nataka nikwambie, unaweza kuhamisha milima, unaweza kubadilisha mtini, unaweza kulaani mtini usitoe matunda, unaweza kuita moto ushuke, unaweza kuvunja vunja roho zote chafu na kuharibu kazi za giza. Sasa miujiza hii itegemee baada ya maombi haya. Cha kwanza, utaweza kutembea juu ya maji. Cha pili, utaweza kupaa mbinguni kirahisi. Cha tatu, utaweza kufufua wafu. Cha nne, utaweza kuponya wagonjwa. Cha tano, utaweza kufukuza pepo. Cha sita, utaweza kuingia ndani ya nyumba milango imefungwa. Cha saba, utaweza kubadili mikate na samaki au kitu chochote ulichonacho kukiongeza. Cha sita, saba na nane, maji kuwa divai itawezekana. Lakini pia na miujiza mingi sana ambayo iliwahi kutokea unaweza kuifanya. Unaweza kugeuza mlima na kuhamisha mlima, unaweza kuambia mtini kauka ukakauka. Sasa leo nataka nikuombee kwa jina la Yesu, na dakika hii Roho wa Bwana ataingia ndani yako na kufungua kipawa cha miujiza, ishara na maajabu na uponyaji na unabii. Nataka nikuombee kwa imani dakika hii. Uko tayari kupokea? Pokea uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu watoto hawa wanaokusikiliza wameliamini neno lako na wanahitaji kukuona Bwana Yesu Kristo. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na wavuvia dakika hii, pokea Roho Mtakatifu. Kuanzia leo macho yako yamefunguliwa. Kuanzia leo mwili wako umefunguliwa. Kuanzia leo utaanza kuona mambo yasiyoonekana kwenye dunia hii kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa nini nasema hivyo? Kusoma kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63 anakuambia, maneno yangu haya ni roho tena ni uzima, maana mwili haufai kitu. Na mimi dakika hii nakubadilisha kutoka kwenye mwili kuingia kwenye roho. Sasa hivi nakuvuvia Roho Mtakatifu, utaanza kuona mambo yasiyoonekana. Utaanza kufukuza pepo kirahisi, utaanza kuponya wagonjwa, utaanza kufufua wafu, Utaweza kupaa mbinguni, utaanza kutembea juu ya maji kwa jina la Yesu Kristo. Utaanza kuingia ndani ya nyumba milango imefunga. Kama wachawi wanaweza kufanya, wewe mtu wa Mungu kwa nini ushindwe? Utaweza kwa jina la Yesu Kristo. Utaweza kubariki mikate na kuizalisha. Utaweza kubariki samaki na kuiongeza, au chochote kile utaweza kukiongeza kwa jina la Yesu Kristo. Utaweza kutembea juu ya maji, utaweza kugawanya bahari, utaweza kushusha moto. Kila muujiza ulio kwenye Biblia na ufungua kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea muujiza, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya sala hii, kuna mambo utaanza kuyaota yasiyo ya kawaida. Kuna mambo, matendo yataanza kutendeka kwenye mwili wako na maisha yako yasiyo ya kawaida. Kumbuka wewe hapo ulipo sio mwili, wewe ni roho. Chochote kile unachoweza kukifanya hapa duniani kwa jina la Yesu inawezekana. Maana maandiko yanasema kwa Yesu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa yeyote aaminie yote yanawezekana. Acha kujiona mnyonge, acha kuzidiwa na wachawi, acha kuzidiwa na washirikina, na wakati Yesu ni Mungu ameshinda mauti, anatawala vitu vyote vya mbinguni, vitu vyote vya duniani na vitu vyote vya kuzimu. Kama yeye ni mtawala na sisi tuko naye kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kiti cha enzi cha Baba, kwa nini tushindwe kuona na kufanya mambo ya rohoni? Nataka nikwambie, anza kubadilisha fikra zako, ubadili maisha yako, ubadili mtazamo wako, uanze kutembea kwa ushindi na kwa uwezo kuliko wachawi, washirikina na waganga, katika jina la Yesu Kristo. Na kubariki na kukufungua kwa jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Amen. Shalom.